Dula, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Hongera kwa ushindi.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3. Hii mechi ilikuwa ni ngumu mno. Unajua Dodoma nayo bado wapo kwenye listi ya kukata roho, lakini ndio hajakata roho, yupo. Kwa hiyo sio mechi rahisi, wamekuja wamejiandaa vizuri, wamejipanga. Game ilikuwa ya upinzani, lakini kwa aliyojiandaa vizuri anapata matokeo, lakini timu iliyoko nzuri inapata matokeo. Tunamshukuru Mungu, uwanja huu mara kwa mara tunavyokuja kwetu matokeo iwa ya kawaida. Kwa hiyo tunashukuru tumepata pointi 3. Basi sasa mechi za mikoani ndio zishakwisha. Sasa tunarudi nyumbani. Sasa mechi zetu zote tutakuwa nyumbani, hatutasafiri tena.
Mechi 7 mfululizo Dodoma hajapata goli dhidi yenu. Mnawamudu wapi hawa Dodoma Jiji?
Inategemea na timu unayosafiri nayo, unayocheza nayo. Dodoma ni timu nzuri na unaona kabisa jinsi wanavyoleta changamoto kwenye timu zingine pinzani. Zinaenda sehemu nyingine zinapata matokeo ugenini, lakini anakuja kwake, ukija kwake uje umejiandaa. Nimeona juzi wamecheza na Namungo chupu chupu, Namungo waondoke, lakini yeye wakatoka suluhu. Kwa hiyo ina maana Dodoma ni timu nzuri, lakini na sisi tukija hapa tunakuja na akili yetu, kwa sababu tunajua kwamba Dodoma ni timu ambayo inaendeshwa na watu wengi. Umeona? Kwa hiyo lazima uje na wewe ujipange. Kwa hiyo tunajipanga, tunakuja kupokea pointi. Kwa hiyo ni furaha kwa wanasimba. Nimeona wanasimba wa Dodoma leo wamejipanga vizuri, kina Michael Mkuria, wote nimewaona wamekuja kutoa support, kina Johnson. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo, kwa sababu tungekosa matokeo hapa basi tungekuwa kwenye hali mbaya sana sana. Sasa naona tunakwenda tunajikita kwenye pointi sawa na Azam, lakini tunazidiwa magoli. Umeona? Lakini tuna hakika kabisa tuna mechi tunacheza nyumbani. Basi zile zitaenda kuamua na yeye atatoka nje atacheza. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba timu inayofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa at least kuiwakilisha nchi basi inaenda kucheza, kwa sababu tunatoka hapa tunaingia kwenye usajili. Sasa kama tutakuwa tumesajili vizuri alafu mwisho wa siku tunacheza shirikisho, hii kwetu kwa wanasimba ni fedhea. Kwa hiyo tunahitaji kwamba tukapate faraja.
Kwa nini unashinda na bado huna raha? Kwa nini unashinda na bado huna raha, Mzaramo?
Hayo ni maneno yako wewe. Ukiniambia ninashinda, subiri basi.
Mzaramo ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali mzima mzima, kaifa alhali, indakum shay'a ya wala tamam.
Dula. Abdullah. Alhamdulillah, shwari. Ah, tamam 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 tamam. Tawakuf ya habibi.
Sio kwamba nashinda sina raha.
Eh.
Wewe unanionaje kwamba sina raha?
Wewe sina kujua.
Hii pichi umeiona?
Wewe sina kujua.
Hii pichi si unaiona?
Lakini alafu nataka nimwambie
Mbona siku ya Azam umenikimbia? Mechi na Azam wakati na mgelauza tatu yule. Kanikimbia upete.
ndugu yangu.
Na nilikwambia namtaka upete.
Mimi nilikuwa kwenye chumba cha matangazo.
Kwani leo matangazo hakuna? Leo matangazo yapo.
Mimi sikuwa natangaza hii. Mimi sikuwa natangaza.
Leo okay, nilimuona Jesse John.
Leo
Kwa hiyo ulikuja kuangalia burudani au?
mimi nipo hapa Dodoma sasa hivi na wiki ya pili. Kwa hiyo Mzaramo ndugu yangu, karibu sana. Najua kesho unaelekea Dar es Salaam. Insha Allah tukiwa Dar es Salaam tutakutana.
Nilikuwa nataka niondoke kesho, niondoke leo, kwa kuwa nimekuona wewe leo, basi najua nitakula kuku. Wewe si uko hapa?
Jamani.
Anaongoza ngapi kwanza?
Nitakula kuku.
Petro anaongoza ngapi kwanza?
Najua tano.
Amna tano kaipata wapi? Tano si ilikuwa kwa Fredi.
Tano.
Fredi sasa hivi si unaona kila akiingia na barakota. Sasa ina maana hizo alikuwa anaongoza 3-1.
La tarokota lenyewe.
Sasa hivi tu hadi sasa hivi tuna 3-2.
Bana, kitu kizuri ni kwamba imeshafika sehemu ambayo Simba haina pressure tena.
Bwana, kuna mashabiki, ngoja nikwambie kwanza. Tutakuwa tunakosea. Tutakuwa tunakosea. Mara nyingi watu wanaoifuatilia Bwigane TV na TV zingine, wale kwanza una wafuasi wengi wanaokufuatilia wewe kuhusu udambwi wa kutangaza magoli na nini. Naona baada ya Mpenja wewe wote. Alafu labda tufananishe hao wengine. Mashabiki wengi wana mashabiki wako, lakini kuna vitu hivi viwili wanatudai. Mimi wewe nakutafuta na nishamwambia huyu, wanakutafuta hawakuoni. Sasa leo naamini watu watajua hichi kichwa chako kichwa cha aina gani. La kwanza, mechi ya Simba na Yanga, ngoja tutakwenda.
Atutangazie kwanza goli la Fredi.
Wewe una wasiwasi gani bwana? Mimi niko na ndugu yangu, tushakutana. Sisi tukishakutana tunafungana. Mechi ya Simba na Yanga hatukuonana. Nilimuona Guede.
Ulikimbia?
Sawa sawa, eh? Alifunga goli moja matata, alichukua mpira akaja Ayubu Lokleni akaja akafinya akaweka.
Top goal, top goal. Akafinywa.
Lakini Kukawa na surprise kubwa kabisa kwa mchezaji ambaye watu hawamkubali na aliingia kipindi cha pili mwishoni. Kwa sababu Benchika alikuwa amweki weki mwanzoni, kamweka mwishoni.
Freddy. Freddy.
Fred alifanya kitu kimoja matata, wakawa watu wanakitaka ukisikie. Maana alikuja Mwamnyeto akachukua, akaja Baka. Baka kawaida, Baka akipiga tackling kama hajagusa mpira basi we utaondoka nje ya uwanja, yani utakimbia kule, utalikimbia goli impossible angle. Baka akalamba mchanga, kasujudu. Baada ya kusujudu yuko impossible angle. Diarra yupo golini, anamwangalia, lakini aliupitisha mpira pale pale. Hawa watu wanataka kwa Guede udambwi, lakini wanataka kwa Fred Michael funga funga. Watu wako hapa, hujajiandaa, hujafanyaje, lakini watu wataangalia uwezo wako wewe.
Ile dabi ya Kariakoo.
Wanataka dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo.
Goli lililoanza lilikuwa la Guede, twende la Guede.
Bana Mzaramo katika siku ambazo kanitita.
Potelea mbali, nimekusurprise na watu wajue kama wewe una kiwango kizuri.
Kanitita. Kanitita. Ile pasi ilitoka kwa nani? Aucho. Steven. Kabla ya Aucho mpira ule aliucheza na nini? Kibabage. Kibabage cheza na Aucho. Aucho pasi ya kwanza ananyanyua macho marefu kwa Joseph Gede. Joseph Gede pengine kwenye nyakati ambazo hata utarajia na wahesabu watu hapa. Simba walienda pale wakawa wanamtazama kwa macho kama wanataka kukata roho. Kila aliyegeuza jicho hivi alikuwa anamtazama huyo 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 huyo. Amepita tu kati kati yao akapenya na kwenda kumzunguka Ayubu Lakredi kutoka Maritzburg nchini Morocco. Amekuwa rahisi sana na wala hajatisha chochote kwa Joseph Gede. Joseph Gede, instant take, instant control, instant finishing, top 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 moment in a top game, in a top flight, Dar es Salaam Derby. Joseph Gede anageuka mali kwenye siku ambayo pengine hata wengi wasingekubali aanze kwenye mchezo huu. Tazama mpira ule alivyo receive, kama nta imechukuliwa tu pa ikashushwa chini wap, akaja Ayubu Lakredi uf, akapita pia mpira ndani ya kamba, chuma moja.
Sasa hiyo ni zawadi kwa mashabiki wa Yanga, sio?
Na Freddy, na Freddy, na Freddy.
Sasa twende kwenye zawadi ya mashabiki wa Simba.
Bana, ile issue ya Freddy. Freddy kwanza pasi yake ampa Chama.
Chama.
Mpira ulitoka huko kulia kwa fullback wa kulia.
Alikuwa
Alikuwa Israel Mwenda.
Israeli Mwenda.
Israel Mwenda cheza mpira hapa katikati na Clatous Chama. Chama anapisha, Chama pitiza pale. Kwenye siku ya matarajio makubwa Fred anatoka kusikojulikana. Imeandikwa hata kwenye maandiko, siku ya mwisho nitapita kama mwevi. Aliiba mpira ule chap, akamchomoka Ibrahim Baka. Baka we, macho yamemtoka, amenyosha tu miguu namna hii na mikono. Pengine ungeweza kufikiri anapiga mbizi nchi kavu, lakini angefanyaje tena? Fred Michael Koublan anapepea tu kama tufani la kizenji, amebaki kumsindikiza tu kwa macho yale. Wavuvi wa dagaa wanazijua hizi, lazima upigwe. Kuna namna kasi limepigwa hapa, chuma ndani ya kamba, jikijiara. Macho yanataka, moyo unataka, roho inataka, mikono haiwezi.